Academy, na leo tuna topic inasema hivi kwamba je, dada unakaribia kuzeekea nyumbani na hauna mwanaume? Umefikia hatua maisha yako umeshaanza kusema kwamba chochote kitakachokuja kwenye maisha yangu ndo hicho hicho. Hapana, usifike hiyo level. Wewe ni mtu wa thamani sana, na nitakufundisha ili uweze kutoteseka tena. Unaweza kumiliki, unaweza kuolewa, unaweza kupendwa, unaweza kuthaminika bila kujali ushazalishwa, hujazalishwa. Yote yanawezekana. Umefika level ya kuhisi unazeeka na unakosa thamani, fanya haya. Cha kwanza, mpende Mungu, mrudie Mungu, mwamini Mungu, tubu dhambi zako, mwambie Mungu, nimekosea, zinaa nimefanya, nimemzalia mwanaume, nataka kurudi kwenye misingi yako na kurudi kwenye mikono yako Bwana Yesu. Hiyo ni option ya kwanza. Option ya pili ulionayo ni kuhakikisha thamani yako inaanza kuboreshwa na kutengenezwa. Anza kula vizuri rafiki yangu, anza kuvaa vizuri, anza kujithamini. Cha tatu, hakikisha usianze kulilia kile kitu kilichobadilika. Una wengi wa dada kwenye mahusiano yao wanaanza kuona, oh, nina mwanaume fulani huyu, nahitaji kwa lazima huyu anioe, huyu amenizalisha, nahitaji huyo huyo anioe. Kwa hiyo unajikuta una struggle, unajibana, unajifungia. Kumbuka, si kila aliyekuzalisha atakuoa, si kila aliyekutongoza alikutongoza kwa lengo la kukuoa. Wengi hapo wanachanganyikiwa, oh, alikuwa ananipenda, ananihudumia kila kitu. Ndugu, huna wazazi. Kwa hiyo lazima tufikie hatua, kuna vigezo tunabeba ili vitusaidie, lakini kumbe vinatutengeneza tuwe watumwa, na mwisho wa mwisho tutakuja kulia na kuteseka. Kumbuka, maisha yako ni maisha ya thamani sana. Unahitaji kujua thamani ya kuumbwa kwako hapa duniani. Unahitaji kutembea katika uhakika wa maisha kuliko kuishi maisha ya kutegemea vitu ambavyo hujui vinatoka kushoto wala kulia, havieleweki, havina system kamili, vimepanda gari usikoelekea, vimebeba sura isiyofurahisha, vimebeba mkoba ambao haukupendezeshi. Rafiki yangu, rafiki yangu, rudi kwenye misingi, elewa kwamba wewe ni kweli umekosea, lakini usiendelee kuongelea kwenye makosa ambayo yameshatokea. Toka usingizini, rudi uwe mtu mpya, jiboreshe, jithamini, jua kwamba yote yanawezekana. Kama ni mtu sahihi atakuoa, kama si sahihi utang'ara na watu watakupenda, watakuthamini. Kumbuka hapa kuna watu walishawahi kuzalishwa, lakini walikuja wakapata wanaume sahihi, wakaolewa na leo wana furaha kwenye maisha yao. Lakini kuna ambao leo wanavumilia waje waolewe na wale ambao waliwazalisha, ndugu hawajaja, au wengine walipokuja ndo wakawazalisha mara ya pili, piu, alafu wakakimbia. Kwa hiyo lazima tujue mipango ya Mungu si ya mwanadamu. Tunachohitaji ni kumrudia yeye, lakini kwa namna yoyote ya kuzidi kurukaruka didididi dididididi na kutumia akili zetu, hiyo itatupagawisha na kutukosesha thamani. Lakini unaelekea kuzeeka, ufanye nini tena? Hakikisha soko lako linakuwa active. Soko la mtu ambaye ni mwanamke active ni yule ambaye anazungumziwa kwamba nisipooa kwa fulani, nisipooa mtoto wa fulani, mimi sijaoa. Kwa sababu ya thamani unayoitengeneza, sura unayoitengeneza si sura ya kikahaba, sura inayovutia, sio inayotega. Mavazi unayovaa, chunguza dada yangu, unavaa vimini, umeacha mapaja nje. Rudi kwenye misingi ya kimungu rafiki yangu. Ukiwa kahaba unavuta makahaba, unachezewa, unaachwa. Ukiwa na sura ya kikahaba unavuta makahaba, wanakuja wanakuchezea, wanakuacha. Ukiishi maisha ukivaa nguo au maisha yasiyofaa, utavuta vitu takataka na zitakuja zitie matope kwenye maisha yako, na mwisho wa mwisho unaanza kujuta, oh my God, mimi nina mikosi. Huna mikosi wala haujalogwa, umejiloga na umejikosesha mwenyewe. Lakini pili, ili uolewe na unaelekea kuzeeka, acha kuwa unapanda magari usiyojua yanaelekea wapi. Jifunze kusema hapana kwa vitu visivyo sahihi, lakini jifunze kuweka mipaka sahihi. Wewe ni dada ambaye hujaolewa, umepata mkaka, umeingia kwenye kutongozana, lakini mnapenda kuingia sehemu ambayo imejificha sana.
Unapiga simu sana, unabembeleza sana. Oh, hajanipigia simu. Ni kweli sawa, hata kama akupigia, je, anataka kukuweka kwenye ndoa au ni kukutengenezea story? Hadi story unashangaa mnaanza kuongelea masuala ya mapenzi, hadi unajikuta kwamba mnaanza kujichua wenyewe mkiwa mnaongea kwenye simu. Kuna vitu unafanya ni vya kishetani, lakini unahisi uko sawa. Rafiki yangu, unatengeneza roho chafu kuja kwenye maisha yako. Wadada wengi leo wanasumbuliwa na kulala, wanaota ndotoni wanafanya zinaa. Sasa kwa sababu gani? Ni roho tunazitengeneza kwa kufungulia milango ya watu wasio sahihi, na tunaishi maisha yasiyo sahihi yasiyompendeza Mungu. Kwa hiyo roho chafu zinafanya miili yetu kuwa ni hekalu lake. Lakini unaelekea kuzeeka, rafiki yangu, hakikisha kuanzia sasa andika kwenye diary yako, sema mwakani majira kama haya au mwezi kesho majira kama haya nitakuwa na mume sahihi au mke sahihi ambaye hakika atakuja anioe, atakuja kuolewa kwangu, atalipa mahari na nitafurahia ndoa. Mamilioni ya watu hawatembei na ushindi wa neno. Waibrania 11:1 inasema hivi kwamba imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Lakini soma kitabu cha Mithali 18:20-21, anakwambiaje? Anakwambia hivi kwamba kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi, na wale wanaopenda ulimi watakula matunda yake. Unaowaona leo wamefanikiwa, wamepata matokeo, wengine ni wachawi, wengine wanaloga. Ni kinywa, ni maneno. Unatemka nini? Unanena nini? Unaongea nini? Unajiona wapi? Muda gani na saa ngapi? Maisha yako yale ulionenewa, ulioambiwa, uliotamkiwa hayana nguvu kama wewe hujaamini. Na kinywa chako kinaweza kukufunga au kukufungua, kinaweza kukupa baraka au kukupa neema au kukufutia baraka. Kuna wengine walisema baada ya kuumizwa, oh, sitaolewa tena mimi. Ndugu, ulijifungia, ulinena laana. Hakikisha unaitangua na unaomba rehema. Kuna wengi leo wamechezewa, mwingine akasema basi kwa sababu ndoa ni hivi, bora nizalie tu nyumbani au nizalishwe nipate mtoto. Sasa leo una kiu na ndoa, haupati ndoa kwa sababu ulishajinenea maneno ya kishetani. Fikra za mwanadamu, mawazo ya mwanadamu, mdomo wa mwanadamu, fahamu ya mwanadamu isipoenenda katika misingi ya kumpendeza Mungu, itavutia roho chafu na kutenda mambo ambayo mwisho wa mwisho utajuta. Leo amua kurudi kwenye misingi ya Mungu. Huwezi ukazeeka dada yangu. Bila kujali una miaka 40, una 50, una 60, unaweza kuolewa, unaweza kupata ndoa, unaweza kustawi, unaweza kuwa nyota, unaweza kuvutia hata mtoto mwanaume wa miaka 18 anaweza kukuona avutiwe na wewe ukiwa na miaka 50. Kumbuka maisha ya Mungu anapoingia ndani ya maisha yako, kila kitu chako kinakuwa kipya. Ya kale yanaondoka, mapya yanakuja. Lakini wengi tumeasi, tunapenda zinaa, tunapenda umbea, tunapenda uongo, tunapenda kuhongwa, tunapenda kutegemea, tunapenda tuwe ni goalkeeper. Hayo yote yatavuta vitu visivyo sahihi, kwa sababu kila kinachokuja kwako ni biashara, ni barter trade. Ukitoa zinaa, mwingine akakupa fedha, utaishia hapo, ndoa utapata. Ukipenda kuhongwa, utahongwa, mwisho wa mwisho utachezewa, utatelekezwa. Ukipenda kucheza zinaa, ukisharidhika utachoka mwili, afya itapotea, maisha yako yanaishia hapo. Kwa hiyo ni wakati wako wa kuamua, kujua na kufahamu kwamba unataka utengeneze thamani gani na uwe mtu anayeng'ara vipi hapa duniani na upate matokeo makubwa. Nawapenda. Yesu anawapenda, anahitaji uokoke, umwamini Mungu, tembea na ushindi, badilika, omba rehema ulipokosea, samehe waliokosea, achilia wengine, fungua milango ili Mungu alete mtu sahihi. I love you.